Sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunazitazama baraka za Ibrahimu, bado tunaziangalia baraka za Ibrahimu. Mwanzo sura ya 12, Mwanzo sura ya 12. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, natamani leo tuangalie jambo jingine. Kipindi kilichopita tumeona jina likikuzwa la Ibrahimu kwa sababu alikubali, na tukaona kwamba na sisi tukikubali majina yetu yatakuzwa, yani atatupa kujulikana. Hivyo basi leo tupige hatua mbele kidogo, tuangalie jambo hili. Anasema nawe uwe baraka, nawe uwe baraka, nawe uwe baraka. Maana yake Mungu anamwambia Ibrahimu, kama utatoka nitalikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kitu muhimu, nawe uwe baraka. Yaani wewe mwenyewe uwe baraka na jamaa na watu wote na uzao wako uwe baraka. Kwa hiyo jambo muhimu, nawe uwe baraka. Tumeshaona maana ya baraka. Tukasema kwamba baraka ni neema ama fadhili kutoka kwa Mungu. Neema ama fadhili kutoka kwa Mungu inayomletea mtu wema, mafanikio, afya njema, amani, uzao au ulinzi. Hiyo ndiyo baraka. Sasa Mungu anamwambia Abrahamu au Ibrahimu kwamba ukitoka utakuwa baraka, utakuwa baraka. Anasema uwe baraka. Maana yake anamwambia wewe ukiniruhusu tu moyo wako kufuatana nami, akili zako kufuatana nami, mawazo yako ukaniachia mimi, mimi nitakufanya wewe kuwa baraka. Maana yake anasema nitakuletea wema, utakuwa mtu mwema. Halafu anasema utafanikiwa katika maisha yako na afya yako itakuwa njema, halafu utapata amani, uzao na ulinzi. Hivyo basi imekupasa mimi na wewe, kama Ibrahimu alivyokubali akawa baraka, ndivyo na wewe ukikubali unakuwa baraka. Yaani wewe unakuwa baraka, unaweza kuwabariki wengine, unaweza kuwatamkia watoto wako baraka, unaweza kuwatamkia watu baraka na wakabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe unakuwa hiyo baraka yenyewe. Kwa hiyo ni rahisi kuwabariki na wengine. Pendwa mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha mkate wa leo, hakika natamani uwe baraka, nami natamani uwe baraka. Mimi napenda kuwa baraka, lakini natamani na wewe uwe baraka, ili wewe na mimi tuwabariki na wengine. Maana hizi baraka tunazopewa na Mungu, lengo lake ni Mungu anachotaka na sisi tuwe baraka kwa wengine, na ndicho kilichomtokea Ibrahimu kama tutakavyoona huko mbele. Pendwa, kitu muhimu hapa ni wewe kuondoka katika maisha yako.
Toka kule uliko uje kwa Mungu. Toka kule uje kwenye ahadi zako, kwenye baraka zako Mungu alizokuandalia. Kitu muhimu, ondoka katika tabia ambazo hazimpendezi Mungu, uje katika tabia zinazompendeza Mungu ili uwe baraka. Mungu wa mbinguni akusaidie. Natamani uwe baraka, uwabariki na wengine. Na hii ni muhimu sana kwako na kwangu. Mungu akusaidie, akujalie uwe baraka, uwe mbarikiwa. Wakiitwa wabarikiwa na wewe unaenda. Uwe mbarikiwa, uwe uliyebarikiwa, uwe mbarikiwa. Ubadilishe jina lako uitwe mbarikiwa. Mungu anamwambia Ibrahimu ili uwe baraka. Kwa hiyo tokea wakati huo Ibrahimu alipokubali, Mungu akamfanya kuwa mbarikiwa. Na wewe nataka uwe mbarikiwa, uwe uliyebarikiwa, sio yule uliyelaaniwa. Ondoka huko kwenye laana, uje kwa waliobarikiwa, wanaoitwa wabarikiwa. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimekubariki. Amen.